Kununua kitabu changu sitakaro, kitabu changu kikubwa. Alafu nimenunua kalamu mpaka ninayaleta kuandika headings. Alafu nichukue na nyingine iko pale. Nikae chini. Alafu hicho kitabu nianza kuandika makorokoro 1 mpaka set. Ninunue cha nini? So kitabu chenyewe kimenicost. Sasa inamaanisha lazima nikae kwa mkao wa kujifunza vyema. So nachukua notes pole pole, notes pole pole. Unajua kitabu alafu na kutokuwa serious ndio unaona mama umenunua kitabu ulikuwa unaandika notes unakuta watoto wamechora chora ndani. You are not serious. Hiyo si serious. Unachukua fundisho umeweka mbele huku unaongea, huku unarudi unasikiliza. Unaongea, no. Hiyo wewe chukua fundisho la aina hiyo ndio ufundishe mtu. Unahitaji kukaa chini usikilize vyema na uchukue notes vizuri. Ili sasa na wewe uende kumfundisha mtu mwingine. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu linageuza fahamu zetu ama nia zetu ili tujue mapenzi ya Mungu. Tutajuaje mapenzi ya Mungu? Maana ni kufanya upya nia zetu. Ni kufanya upya fahamu zetu ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyaishi hayo mapenzi ya Mungu. So tukishayajua mapenzi ya Mungu, manake unayaishi mapenzi ya Mungu. Unatembea katika huo mpango wa Bwana. So neno la Mungu lililoandikwa, neno la Mungu limeandikwa ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu limeandikwa ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu. So halikuandikwa tu tusome kiolela holela tu. Unasoma na maswali, soma na akili, tafsiri na akili. Neno la Mungu limeandikwa ili tuweze kujua mpango wa Mungu ama mpango wa Mungu ama mapenzi ya Mungu. Unaweza ukajua mapenzi ya Mungu kwa kupitia maandiko yaliyoandikwa. Unaweza ukajua mpango wa Mungu ama mapenzi ya Mungu kupitia neno lililoandikwa ama maandiko yaliyoandikwa. Maana neno la Mungu lililoandikwa linakujulisha mapenzi ya Mungu, linakujulisha mpango wa Mungu. Neno la Mungu lililoandikwa limepepa sauti ya Mungu ndani yake. Neno la Mungu lililoandikwa limepepa hekima ya Mungu ndani yake. So hekima ya Mungu iko katika maandishi. Hekima ya Mungu iko katika maandishi. Usiposoma haya maandishi ukafasiri, huwezi ukapata hekima ya Mungu. Haikuji huku juu juu kwa hewa hewa. Na kama utaenenda katika hekima ya Mungu, kufasiri neno lililoandikwa, manake unakuwa unatembea katika roho. Mtu anayetembea katika roho ni mtu ambaye anatembea katika hekima ya Mungu. Tembea sawa sawa na kile neno linasema. Hiyo neno linasema. Nataka tuende kwa Efeso 1, kwa Efeso 1:15 mpaka 20 kwa haraka kabisa. Kwa Efeso 1. Kwa Efeso 1 15 to 20.
Efeso 1 mstari wa 15. Sema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Manake kuna maombi kuanzia 17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Awape nini roho ya hekima?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Nina swali. Haya maombi ya Paulo unaweza ukaombea mtu asiyeamini? Bwana tuharakishe. Haya maombi ya Paulo unaweza ukaombea pia mtu asiyeamini?
Ngumu.
Ha?
Hawezi.
Hawezi. Very good. Tumpigia makofi jameni. Sasa ametusaidia alafu tumenyamaza. Hauwezi ombea mtu asiyeamini kwa sababu tayari Paulo alikuwa anawaombea ukuaji. Sasa mtu asiyeamini unamwombea ukuaji aje na hata hajaamini? Haya ni maombi ya ukuaji. Anasema kuna neno mjue. Neno verse 17. Hebu soma 17.
Mstari wa 17 nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Kuna neno kumjua, 17, kumjua, kumjua yeye. Alafu kuna neno knowledge. Kuna neno knowledge. Kiswahili ametumia kani? Verse 17. Knowledge. KJV ametumia knowledge. Kiswahili ametumia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Knowledge, hebu soma King James.
Verse 17 anasema that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Knowledge.
Of him.
Knowledge kwa Kiswahili ndio Na si ndio nawauliza tu jameni, mnakuwa tu mmetulia.
kumjua.
Ulisema? So knowledge ndio? Sasa hapa neno knowledge ama kujua ni neno epignosis. Ni neno epignosis. Ni ujuzi kamili. Anasema ili mjue. Ila anasema yani some tu mwenyewe kwa sababu sasa hapa sasa katika kumjua, ila neno kumjua, knowledge, si ndio? Neno kumjua manake ni neno epignosis, ni ujuzi kamili usio na tosari. Yaani anataka watu wamjue Mungu, wajue kile walicho nacho katika Kristo pasipo tosari, pasipo makosa kosa. Anasema kumjua yeye, manake ni kuwa ni epignosis, unakuwa na ufahamu kamili, ujuzi kamili. Unakuwa ni ujuzi kamili usio na tosari. Ni ujuzi wa kiroho. Ni ujuzi wa kiroho, si ujuzi wa kawaida. Au ni ujuzi unaotokana na ufahamu sahihi. Ni ujuzi unaotokana na ufahamu sahihi wa neno la Mungu. Yaani unakuwa umesoma kwenye neno la Mungu, umefanya study vizuri, ukaelewa exactly nini Mungu anataka ufanye. Wewe ni nani? Nini cha kufanya? Mungu ni nani kwako wewe? Anasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ni wapi? Unakuwa na ufahamu wa kutosha. Unakuwa na yani unajua knowledge, epignosis bila tosari. Kumbuka kwamba maombi hayaondoi kujifunza neno la Mungu. Maombi hayaondoi kujifunza neno la Mungu. Licha kuwa unaomba muda mrefu, usisahau kuomba, nini, kusoma neno la Mungu. Chukua muda kukaa chini, ufanye study, jifundishe kwa mafundisho yaliyopo. Sio swala la kusema sasa ati naomba alafu nitegemee Roho Mtakatifu anifunulie maandiko. No. Nahitaji kurudi ndani ya maandiko mwenyewe kufanya uchunguzi. Wengine wanaomba alafu wanategemea Roho. Haianzi na maombi bali ni neno la Mungu. Haianzi na maombi bali ni neno la Mungu. Ukiwa na maarifa sahihi utaomba sahihi. Huwezi enda kwa mtu ambaye hajaamini Injili uenda kumwambia kwamba tuombe. Wewe unatarajia aombe nini? Wewe unatarajia aombeje? Mtu ambaye hajafunzwa, mtu ambaye hana neno la kweli ndani yake. Ufahamu unatokana na neno la Mungu. Ufahamu wa wewe kuomba vyema manake unatokana na neno la Mungu. Ufahamu unatokana na neno la Mungu. Na huo ufahamu usaa kitu kinaitwa knowledge, kujua. Ufahamu unatokana na neno la Mungu. Maarifa inaleta ufahamu. Maarifa italeta ufahamu. Maarifa italeta ufahamu kwako. Maarifa italeta ufahamu kwako. Maarifa ya neno la Mungu. So, alafu itazaa ufunuo, itazaa revelation kwako. Itazaa wewe kupata kujua nini cha kufanya. Maanake anazungumzia ufahamu ambao ni ufahamu ambao unakuwa umetokana na neno la Mungu. Kumbuka Paulo anazungumzia hekima ya kibinadamu na hekima ya Mungu. So, ni ufahamu ambao umetokana na neno la Mungu.
Unasahau ufunuo ambao umetokana na neno la Mungu. Ufunuo manake sasa unakuwa umejua kitu kwa wazi, umekielewa kitu, kimefunuliwa kwako, umekifahamu hii ni nini. Haleluya. So kwa hivyo cha kwanza katika kanisa la mahali ni watu wachambuliwe neno la Mungu vizuri. Ni watu wachambuliwe neno la Mungu vizuri. Maana kukiwepo na uelewa mzuri, sasa maombi yataleta matokeo mazuri. Kitu cha kwanza ni kanisani ni watu wachambuliwe neno vizuri. Maana kukiwepo na uelewa uzuri, basi hata matokeo ya maombi yatakuwa ni mazuri. Maana mahali watu wachafundishwa vizuri, utasikia wanafunja madhabahu, wanaua wachawi, ni mambo ya ajabu sana. Wakiomba ndio unajua kabisa hawa. Ukitaka kujua watu hawajajifunza vizuri, hawana epignosis, utajua namna wanavyoomba. Haleluya. So watu wakichambuliwa neno vizuri, wakifundishwa vizuri, hata maombi yataleta. Hebu unajua kuwa wachawi ni real. Unajua ni real. Kusema nataka tuwe wachawi, unajua ni real. Ni real. Niliwaambia kuna malaika wapo. Malaika waharibifu wapo, kazi yao wako tu wametulia. Wanangojea tu sema ninapika huyu, wanaenda wanampika. Yes. Sababu wachawi ni real. Unaua, unahesabiwa kabisa umeua. Tunakamata wachawi, wanaenda wanakamata. Tunawaua, wanaua. Kwa sababu kazi yao ni kuua. Wanamuua mchawi ili asifikie mahali ya kuja kuokoka. Sio umesema tunamuua. So watatumia maneno ya kinywa chako, ufahamu ulio nao mpotofu ule, waenda kuua wachawi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa wachawi kwa hii area, shida ni nini? Shida ni maombi. Shida ni mafundisho, ufahamu ambao tumefanya nini? Tumeupokea. Glory to God. So kanisa linafaa lichambuliwe neno vizuri ili tuone matokeo mazuri ya maombi yetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kumwombea mtu ambaye hajaamini Injili. Obvious, lazima ujue unaombaje. Ukitaka kumwombea mtu ambaye hajaamini Injili, lazima ujue unafanya nini? Unaombaje. Maombi ambayo utaombea mtu ambaye hajaamini Injili ni tofauti. Kitu kizuri ni mtu akutane na neno kwanza. So ninapoombea mtu ambaye hajaamini Injili, simuombei macho yake yatiwe nuru. Nashughulika na nafsi yake ambayo kuna uwezekano wakati wa ubiri wanakuja inakataa neno la Bwana. Nazungumza na nafsi yake, nazungumza na mazingira yaliyomshika, kwamba leo hii neno la Mungu likija, hayo mazingira itamwachilia. Nguvu za Mungu zitakuwekwa pale kwa ajili ya kumpigania na kumtetea. Falme zitaanguka wakati Injili inahubiriwa. Maana niliwaambia kwamba kuna fallen angels. Haya mashetani haya yamekaa kwenye maisha ya watu, yamepofusha fikra zao ili injili isiwasukie. Maanake nitatamka na nafsi yake, nitaiombea nafsi, tunaenda kuhubiri injili, tunateka nafsi za watu, tunateka mji ule. Hizi nafsi, mapepo yaliyokamata anga zao, yaliyokamata mazingira yaliyowazuia, haitapata nguvu tena, itatetemeka mbele ya neno la Bwana. Tunapoenda watatuona kama watu wa Mungu walio hai. Haleluya, glory to God. Tunadharau zile hali. Ni sawa na wakati ambapo Daudi anataka kupigana na Goliathi. Kumbuka kulikuwa na jeshi la Sauli. Hata Sauli akiwa mfalme na jeshi lake waliogopa mtu anaitwa Goliathi. Maana alikuwa ni jitu, mtu mrefu, mtu mnono. Akawaogopesha jeshi la Israeli. Lakini Daudi alitambua siri moja, alikuwa na ufunuo katika Bwana. Akajua kwamba zile miungu ambazo zimekaa juu ya Sauli, Mungu yuko juu zaidi ya zile miungu. Alipoenda, vita ambavyo vimefanyika mbele za Daudi na Goliathi vilikuwa vita vya kiroho, sio vita vya kimwili. Zilikuwa falme mbili, ufalme wa Bwana na ufalme wa giza, lakini Mungu akashinda. Haleluya. So tukijifunza kwa Daudi na Goliathi, hatujifunzi kwenda kuangamiza watu, tunajifunza kwamba Mungu yuko juu zaidi ya miungu. Haleluya. Mungu yuko juu zaidi ya miungu. Mungu ndiye anatawala miungu. Haleluya. Mungu ndiye msemaji na ametuita tuwe wajasiri. Haleluya. So tukienda kuhubiri injili, usienda my friend, wakati unaenda kuhubiri injili ni vita. Ukienda kufanya uinjilisti ni vita. Haja kwenda kwa mtu unaona unajua, no, you pray first. Tinda katika ulimwengu wa roho, shughulikia ulimwengu wa roho kwanza. Ukienda kuhubiria huyo mtu na kuambia tayari umeshatingisa falme.
Mungu ametangulia pale, ameketi ndiye anatawala. Huyu jamaa ukiingia pale ukisema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana karibu sana. Watu hawaokoki kwa sababu watu hawaombi. Wanakurubuka leo, kesho wanaenda kuhubiri injili. Hawataki kuomba. Omba kwanza, shughulikia anga kwanza. Haleluya. Mapepo ambayo imekamata watu wasipokee injili, hii area lazima itafunguliwa. Oh my God. Ukwenda kuhubiri injili sawa na mfalme ambaye anaenda kuteka mataifa yawe miliki yake. Lazima afanye vita vya kumwaga damu. Haleluya. Alafu unasema, unajua tuende tuhubiri injili, nakwambia utapigwa kofi. Wengine utatoka huko atakuna mtu mmoja amesikia injili. Kwa sababu mapepo yametawala, miungu imetawala. Inasema hapa utuondoke. Huyu ni wa kwetu huyu. Unaona kwa mfalme wa ajabu, nimebeba Yesu hapa. Nimebeba injili hapa. Haleluya. Najua Mungu yuko juu zaidi ya hizi miungu. Lazima akina miungu za Farao lazima zitetemeke. Ndio unaona mambo yao ndio mambo ilikuwa inafanyika kule Misri. Watu wanafikiria Mungu anapigana na Farao. Mungu alikuwa anapigana na Farao. Mungu hawezi pigana na mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe kali Mungu anapigana nacho. Mwanadamu. Mungu anapigana na miungu ambayo inakaa kujitoshanisha na kumiliki mioyo ya watu, kumiliki maisha ya watu, inaonea watu. Ukiona mtumishi anaonea watu, ni zile miroho inamuinfluence kuonea watu, maana ni biblical. Hiyo ndio kazi ya ile miungu. Watu kuonewa, watu wasipate haki zao. Hallelujah. Glory to God. Sema lazima, ndio nakwambia hii area lazima tupike hii area. Lazima tupike hii area kwa nguvu. Tuaje sasa kutembea kiungwana. Baba nakutukuza, nakwambia umetawala hapa Bwana, nakwambia umetawala hapa Bwana, mala bala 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 umetawala hapa, nakwambia bala. Hakuna ungwana, tukupike hii anga. Hallelujah. Glory to God. Kawangware kuja kwa Bwana. Glory to God. Yes. Matiapa watu wakuja kwa Bwana, wajisalamisha kwa Kristo. Ukiangalia anga la Matiapa, nakwambia zile miungu zimetawala kweli kweli. Watu wanafikiria wewe unaona shida ni kuona watu, anza kuona zaidi ya watu.
Haleluya.
Yes.
Tunajifunza mambo makuu na jinsi ambavyo ulianza ukisema ya kuwa tunapoiga watu kwa maandiko kuna vitu vya kuiga. Basi Yesu aliyeenda mlimani kuomba baada ya ubatizo alikuwa mtu kama sisi. Na isingelikuwa ni maombi alilolifanya, basi adui shetani angemshinda, manake Yesu aliomba baada ya kujua maandiko. Na ndio maana alimshinda shetani, manake shetani alimjaribu na maandiko. Basi tunapoomba katika mapenzi ya Bwana inatuamuru na ni sharti tujue kwanza maandiko ndio tujue mapenzi ya Mungu.
Amen. Glory to God. So kitu kizuri ni mtu akutane na nini? Na neno la Bwana, aamini Injili. Alafu sasa maombi ya ukuaji yafuate. Mtu akishaamini Injili sasa ni maombi ya ukuaji. Anapoendelea kufundishwa, akiombewa maombi ya ukuaji na anafundishwa. Na yale maombi ni aweze na yale maombi ya ukuaji, ukiombea mtu maombi ya ukuaji pia ni huyu mtu aweze kukutana na mafundisho mazuri. Unajua kuombea mtu ambaye unaombea mtu ukuaji na for example unaombea mtu ukuaji, ama ni pause kidogo. Unaombea mtu asiamini awe na tabia nzuri. Inawezekana? Inawezekana. Ni kama kwenda kwa mti wa avocado, unatai nini? Maembe. Ama unaenda kwa machungwa unatafuta nini? Maembe, si ndio? Sasa haiwezekani. Unaenda kwa mti wa maembe unataka uzae parachichi. Sasa mtu ambaye hajaamini Injili wewe muombea abadilishe tabia. Haleluya. Maana yuko vile ni asili yake tu, ni tabia yake kutokea ndani. Kuna influence ya kutokea ndani. Haleluya. So lazima epignosis kwanza ndio sasa maombi yafanyike. Epignosis, ufahamu usiokuwa na dosari, ujuzi ambao umekamilika. Sasa maombi ya ukuaji. So huwezi ombea mtu aliye kufa kiroho aweze kukua kiroho. Huwezi ombea mtu aliyekufa kiroho kwamba nakuombea maombi ya ukuaji. Haiwezekani, kwa sababu number 1 awe hai kwanza katika roho. So tunaomba baada ya mafunzo ili neno tunaomba baada ya mafunzo ili neno ambalo tumejifunza lizae matunda. Ni muhimu sana wakati umemaliza kufundisha unaomba ili hilo neno lipate kuzaa matunda. Maneno unayoomba ya mwisho baada ya mafunzo yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wasikilizaji wako. Haleluya.
Glory to God. So baada ya kuelewa neno sasa unaomba ili uone matokeo. Baada ya kuelewa neno unaomba ili sasa uone matokeo. Baada ya kufanya nini? Ya kuelewa. Baada ya kuelewa Injili, kuelewa neno, omba ili uone matokeo. Sio sawa kuombea mtu akuwe kiroho kama hali chakula kitakachomkuza. Huwezi ombea mtu akuwe kiroho kama hali chakula kitakachomkuza. Itakuwa ngumu. Si vizuri. Maana unamwombea maombi ya ukuaji na huku anakula vitu ambavyo vina conduct, vitu ambavyo vinaleta upinzani kwa ukuaji wake, si ndio? Yes, vinaleta upinzani. Unamwombea kuwa kiroho lakini kuna vitu vinapinga kuhusu ukuaji wake wa kiroho. Mfano, unamkuta mtu anaomba kwamba anaomba na kinukuu Biblia, oh, hatukupokea roho ya hofu. Hatukupokea roho ya hofu, tulipokea roho ya Mungu. Anaomba kwa bidii na anaomba kwa ujasiri. Lakini hiyo hofu haimuaji. Shida iko wapi? Mtu anaomba, shida ni ufahamu. Hana epignosis. Ona, nataka hapo uwe be sensitive. Huyu mtu anaomba, maana ni vizuri kuomba hofu, roho ya hofu ikuachilie. Lakini ukiomba ikuachilie, shida ni kile unachopokea, unachofundishwa. So unachofundishwa kama kinakutia hofu, huwezi kukiondoa kwa kuomba. Tuko pamoja? So unahitaji kubadilisha nini? Diet. Ukule kitu chenyewe, alafu sasa ukiomba, hata before uombe ni kama tu unatamatisha, kwa sababu sasa hofu itakuwa imetoroka tayari, kwa sababu umepata kweli. Hallelujah. Glory to God. Mfano mwingine, unaenda kanisani unafundishwa moto wa jehanamu, unafundishwa kuhusu majini.